Nimeokoka na mpenda Yesu. Sikusahau, nilikuwa nimesahau nabii. Maana leo msichana wangu alienda Christmas na hajarudi, kwa hivyo mimi niko na watoto so nasumbuka kiasi. Nilikuwa na mega donation. Mimi na mama yangu huwa tuna support slum families ama vulnerable family. Tunauza vitu online kama cabbages, mandizi, hizo groceries, hizo ma vegetables, manyanya, vitunguu. Alafu watu wanatusupport, alafu tunapelekea slum family ama tunapeleka children's home. Na nilikuwa na mega donation ya siku tatu. That was on Friday, Saturday and Sunday. Ndio niweze kuzipeana on Tuesday date 23. Nataka kushukuru nabii, maana kwa hiyo mega donation of course nilianza na kwetu nyumbani pale Gatong'ora kwa sababu ya pia mambo yangu ya kuchaguliwa, maana lazima pia hao watu wana njaa, they are slum families. Na nabii alinipatia unga na alinipatia unga bale 50. Wapi makofi yake? Yaani isipokuwa ni vile jana sikuweza kuliaise na watu wa kamera, lakini next Sunday nikipreach nitaliaise na wao muone. Mimi wacha nikuambie, juu nimezoea kupeana cabbage, watu walitokea kama vile wanatokeanga kwa hii kanisa. Lakini kwa sababu ya unga ya nabii prophet, Mungu akubariki sana. Niliona mkono wa Mungu. Yona tondu urauga ati nĩngũkuĩra andũ ciana. Niliona mkono wa Mungu, maana hata pale nilikubalika. Haleluya. Maana hata pale nikipeana ile unga nikijitetea nasimama huko, mi niliona mkono wa Bwana. Na by the way nabii, hakuna mtu ambaye alinitisha pesa pale. Wote kile ambacho waliniombea, waliniombea nikuwe na nguvu, maana waliniambia hii safari umeamua ya kusimama hapa MCA si mchezo. Lakini asanti sana. Kama ujue cabbage kulingana na vile nilivyoona watu wametokea, vile watu hutokea hapa, niliangalia zile cabbage zilikuwa almost 120 plus. Na watu walitokea over 300. You can imagine. Vitunguu hazikutosha, nyanya. Lakini kwa haki hakuna mtu ambaye akwenda na unga. Sasa pale Gatong'ora marauga mundu no Nyawira. Na wananiuliza nitarudi lini? Nabii, nataka nirudi Januari, na ninaomba watu wa Salvation Healing Ministry, wa mama wa kanisa. Hiyo siku nitapeana, kuna mahali kunaitwa Kiratina kule kwetu, ni kama Shiranga. Nataka niende ndio niweze kuwa support. Na Mungu awabariki sana, na pia nyinyi mnishikilie, na mimi ningeomba mnishikilie na maombi. Maana pia mimi nikiingia pale serikali, pia nabii akuwe pale. Si mtakuwa on a safe side? Si mtakuwa pia nyinyi mko on a safe side? So Mungu awabariki sana, asanteni. Nita preach next week on Sunday.
Amen. Pigia Reverend makofi mazuri. Tunakumbusha ya kwamba